Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala zalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mkoa wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Sheikh Balilusa Hamisi, Mheshimiwa Mwanasheria toka Makao Makuu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya mzee wangu Mzee Alei Juma, Mheshimiwa wajumbe wa Halmashauri ya Mkoa mliopo, katibu wa shekhe wa wilaya, baba zangu viongozi wa Halmashauri ya Mkoa, JUWAKITA, kina mama JUWAKITA wilaya, wawezeshaji, viongozi wote kwa ujumla, itifaki imezingatia, si vibaya nikirudia, assalamu alaikum. Tumeambiwa katika Qur'ani, fadhakir fa inna dhikra tadfa'u almu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad, kumbusha, hakika kukumbusha kutawafaa wenye kuamini. Kumekuwa na tatizo la mmomonyoko wa maadili na kuingia katika tabia ambazo hazikubaliki Kiislamu na hazikubaliki kijamii. Tunatakiwa tukumbushane sana kwa namna zote, kwa kusema, lakini pia kwa kuiomba serikali iweke mkono wake kuzuia mmomonyoko wa maadili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote mwenye kuona munkar basi auzuie munkar huo kwa mkono wake, maana yake kwa kutumia nguvu. Na kutumia nguvu maana yake sisi hatuwezi, bali dola inaweza ikafanya hivyo, na kama haiwezekani basi kwa kusema ile lisani fabilisanihi, kwa ulimi wake, maana yake kwa kusema. Tuseme sana kama mlivyoamua, tuseme kemea jambo hili ni jambo jema, lakini hatua ya mwisho ni kuchukia. Lakini huu ni udhaifu wa imani. Kwa hiyo nikupongezeni mlioandaa jambo hili la kusema jamii isikie kwamba jambo la mmomonyoko wa maadili, ndoa za jinsia moja na yale yatakayozungumzwa, wamefanya jambo jema, ni jambo ambalo linakubalika Kiislamu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini tusiishie hapa, tupanue zaidi. Baada ya hapo basi tuende kwenye kata zetu, Sababu wilaya yetu hii ni kubwa, ni manispaa na DC. Kwa hiyo twende kila kata tukaliseme jambo hili, lakini tusiishie hapa, kwa sababu mmomonyoko wa maadili haulengi Waislamu peke yake. Ikiwezekana basi tukutane na watu wa aina mbalimbali wa dini mbalimbali. Msemaji mmoja alisema kuwa mbuzi mgonjwa na mbuzi mzima, si rahisi mbuzi mzima kumwambukiza uzima mbuzi mgonjwa, lakini ni rahisi zaidi mbuzi mgonjwa kumwambukiza ugonjwa mbuzi mzima. Kwa hiyo hata sisi tukisilihi na jamii ikawa haikusilihi, yaani haikuwa sawa, basi ni rahisi zaidi wale wenye ugonjwa kutuambukiza sisi wazima. Kwa hiyo swala hili lisiishie tu katika mujibu wa itikadi zetu, bali tuliteremshe katika jamii nzima kwa ujumla, tutakuwa tumelisaidia taifa letu. Baada ya kusema haya na kukupongezeni, nirudie kukushukuruni na kukuombeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni nguvu katika kuendeleza haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukrani ya Sheikh. Baada ya nasaha nzuri.